Na hakuwa amepata mtoto.
Bado hapa hajapata mtoto.
Hakuwa amepata mtoto, si ndio? Na kulikuwa na watu, si ndio? Kulikuwa na watu, si ndio? Anamwambia aje, nitakumake kuwa taifa mingi na hana mtoto.
Yes.
Sawa, tuendelee.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa.
Kabisa. Ehe.
Anasisitiza sana mambo ya mataifa sana.
Mataifa, sawa.
Anasisitiza.
Mataifa si Israeli.
Twende mataifa.
Na wafalme watatoka kwako.
Ehe, wala watoka kwako. The tribe of Judah.
Ehe, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
Mtu mmoja uza mbegu. Ehe. Kabisa. Umefika namba? Fika namba 16, 17.
Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, nchi yote ya kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao.
Ehe. Ehe. Kanaan. Ehe. Milele. Nakumbuka Canaan, kumbuka
Huyu ni Mungu anazungumza mambo ya Kanaani na
si ndio? Nakumbuka Abraham na bibi yake hawajapata mtoto.
Toto.
watapata mtoto.
Na lakini kuna watu, ngoja sikiza, sikiza, hii ni agano.
Hii ni agano bado wana
Hii ni agano la Mungu tu.
Sikiza, na anamwambia atambless, atakuwa the many nation.
The many nation.
Many nation, tuendelee. Tuendelee bwana. Soma.
Mungu akamwambia Ibrahimu, na ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako.
Ehe. Kabisa. Ehe. Ehe. Ehe.
Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe.
Sawa. Agano lake na Abraham ilikuwa gani? Ilikuwa atakuwa na uzao na hiyo uzao itatoa mataifa, itatoa mataifa. Si ndio? Itatoa mataifa, itatoa mataifa. Na hiyo mataifa atatoka mmoja kuwa
Moja.
king. Ha?
Moja.
Tuendelee. Endelea bwana. Endelea kusoma.
Andiko inasema hii ndiyo
Agano lake.
mtatairiwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na nyinyi.
Ehe. Ehe. Eh. That's the first covenant. That's the first covenant. That's the first covenant. Circumcision. Sisi tulijulia hapa circumcision. Wazungu ndio walileta circumcision hapa.
Nani?
Mzungu ndio alileta circumcision.
Kwani sisi tuliletewa na wazungu?
Circumcision ndio walileta wazungu. Sisi tulikuwa na circumcise tu kwa kitambo.
Oh, yeah. Yes, hiyo ni sawa.
Hao ni maenzi zetu. Hiyo ni sawa, si ndio? So, tuende, that's the first commandment.
Tusipoteze muda, tuingie kwa hoja ya leo.
Mzungu atairishwi.
Na, sawa sawa.
Haya, twende, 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 twende.
Tuingie kwa hoja ya leo tu.
Ati nini?
Mzungu atairishwi.
Hai.
Twende.
Mtoto wa siku 8 atatairiwa kwenu, kila mwanaume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa na uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako.
Yes. Kabisa, maslave. Umefika namba?
13. Umesema nifike 17.
Kufika 17.
Muda upo. Mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako lazima atairiwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele.
Maslaves. Ishara. Na kumbuka, to bear in mind, hajapata mtoto.
Mtoto
Hajapata mtoto, lakini Mungu anamwambia ishara itakuwa circumcision.
Mungu anampromise. Yes.
Ana promise, ndio?
Atapata uzao.
Tuendelee, atapata uzao. Na kumbuka kwa kuna watu.
Sawa sawa.
Na mwanaume mwenye kovi asiyetairishwa nyama ya kovi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano la
Twende. Hajakatwa la Mungu, hajakatwa. Tuendelee.
ambalo limetumwa na
Tuendelee.
Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo utamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
Ndio hiyo. Sara, kwa sababu nini? Atakuwa mother of many.
Mimi nitambariki tasa, bado hajazaa.
Na unajua alikuwa tasa, alikuwa anazaa. Si ndio?
Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Ndio hiyo.
Makabila?
Haya. Makabila kutoka kwake.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Bas. Ndio hiyo, tuendelee.
18. Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmael angeishi mbele yako.
Akamcheka. Ako na Ishmael.
Ishmael ndio alikuwa ashazaliwa na maid.
Lakini amezaliwa na kichakuzi kingine, na maid mwingine. Na sasa anamwambia taifa, nitafanya kizazi zako nitaifanya nini? Mataifa. Na Ishmael bado yuko.
Mataifa. Ishmael bado yuko.
Ishmael bado yuko. Si ndio? Tuendelee.
Unajua Ishmael.
Hajaongelea juu Ishmael. Tuendelee bwana. Tuendelee bwana.